Ni janga linalosikitisha na kuzua maswali chungu zima jinsi utulivu wa maji haya ulivyogeuka na kuwa ziwa la mauti. Shughuli ya uokoaji ingali ikiendelea, wasanii 9 wanahofiwa kufariki dunia huku 8 wakiokolewa. Inasemekana kwamba wasanii hao walikuwa wakielekea katika kisiwa cha Ndenda kilichoko kaunti ya Siaya. Kikundi hicho cha wanamuziki kilikuwa kinatarajiwa kufanya tamasha usiku huu. Haijafahamika kilichosababisha ajali hiyo. Huku hayo yakijiri, mauti yameripotiwa tena wakati watoto wa Star Academy waliokuwa wakielekea nyumbani walihusika kwenye ajali.
Tukapoteza watoto wawili, mmoja akiwa mwanafunzi wa hiyo shule na mama mmoja na mtoto wake alikuwa anasimama kando. Watu sita ndio watu saba walienda waliumia wakapelekwa hospitali. Na kwamba mtu mmoja kati ya wale, mwalimu mmoja wa akademi wa hapa alifariki.
Gari ambalo watoto wa shule ya Star Academy walikuwa wakisafiria liligongana na nyingine lilokuwa limebeba matunda kutoka Mombasa.
Ajali sisi tulikuwa tushazungumza, tulikuwa tushaomba, tulikuwa tushapiga kelele kutaka bumps ziwekwe hapa, lakini all in vain.
Cha kusikitisha ni kusikia vilio ambavyo machozi yake yamefutwa awali vikirudiwa tena na kufuatwa na ahadi za hatua zitakazochukuliwa.
Mimi kama mbunge wenu, na hatua nitaichukua immediately. Kuanzia Monday ni lazima nione bumps, sio hapa peke yake, ni zile sehemu zote ambazo kuna maeneo ambayo yako na wananchi.
Ni kutupa macho sasa na kuhakiki kwamba ahadi hizi zinawekwa ili mradi kuokoa maisha ya waja ambao wanategemea hao viongozi wao kutimiza ahadi hizo. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.